Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Wa ahsanu minka lam tara qattu aini wa ajmalu minka lam talid an-nisa'u khuliqta mubarra'a min kulli aibi kaannaka kad khuliqta kama tasha'u. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ayyuhal mustami'una wal mushahiduna alkiram. Wapenzi watazamaji wa channel ya Mponda TV Tanzania, karibuni sana katika mwendelezo wa darsa zetu, na leo tutazungumzia faida za tende, faida za tende. Lakini kabla hatujaendelea, ni kuombe ndugu yangu mtazamaji, kama ndiyo mara yako ya kwanza kuingia katika channel yetu, usisahau kusubscribe channel yetu, kulike na kushare video zetu. Kadhalika usisahau kumsalia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Na ndugu zangu watazamaji, tende kwa lugha ya Kiarabu ina majina mengi sana, lakini miongoni mwa majina hayo ni arrutabu watamru, arrutabu watamru. Na arrutabu ni tende zilizoiva, arrutabu ni tende zilizoiva. Atamru ni tende kavu, ni zile tende kavu ndio zinaitwa atamru. Na hii arrutabu ni tende ambayo imetajwa ndani ya Qur'ani katika suratu Maryam aya nambari 25 pale Allah alipomwambia Maryam mama yake Nabii Isa alayhi salam, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, wahuzi ilaika bijiz'i nakhla tusaqit alayki rutaban janiya, rutaban janiya. Hapa ndiyo imetajwa tende rutab. Arrutab ni tende jania zilizoiva vizuri. Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia Maryam, wahuzi ilaika, na tikisa kuelekea kwako, bijizi nakhala, shina la mtende, tusaqit alaiki, zitakudondokea wewe, rutaban jania, tende zilizoiva vizuri. Kwa hiyo rutab ni tende zilizotajwa ndani ya Qur'ani. Sasa wanawazuoni wanasema arrutab, hii tende ambayo inajulikana kwa jina la arrutab, wanasema harun. Hii asili yake kwanza ni joto, ratbun, lakini kadhalika unyevunyevu. Asili ya tende hii iliyoiva inakuwa ni yenye unyevunyevu, khafifun, nyepesi, yuqawwil a'dhaa. Faida yake ya kwanza sasa wanasema huimarisha viungo. Arrutab yuqawwil a'dhaa, tende hii inayoitwa arrutab ambayo ni tende iliyoiva, tende ambayo bado haijakauka, faida yake ya kwanza yuqawwil a'dhaa, huimarisha viungo. Lakini wanasema wanawazuoni wayashuddu albadan, wayashuddu albadan, lakini pia huimarisha mwili, huimarisha mwili albadan. Wayazidu fil bahi, na inaongeza nguvu za kiume. Ukitaka kuongeza nguvu za kiume kwa wewe mwanaume ambaye una tatizo la nguvu za kiume, chukua tende iliyoiva, sio zile tende kavu atamru. Chukua arrutab, chukua tende iliyoiva vizuri. Unaweza ukaitia katika maziwa, utaisagasaga alafu utaitia katika maziwa, ama utatengeneza juisi ya tende utakunywa. Ni nzuri katika kuongeza albahu, nguvu za kiume. Lakini wanasema wayuladu ghidhaan salihan jayida, lakini pia wayuladu, na hutengeneza ghidhaan saliha, virutubisho vizuri, jayidan, yani virutubisho safi Vizuri, kwa maana ya tende iliyoiva, tende ambayo haijakauka, tende ambayo arrutab. Miongoni mwa faida zake ni kutengeneza virutubisho vizuri katika mwili wa mwanadamu. Wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kujua. Lakini kuna tende kavu ambayo inaitwa atamru. Atamru wanasema wanawazuoni, harun yabisun khafifun. Asili yake au tabia yake kwanza ni joto, harun joto, yabisun ukavu, khafifun na ni nyepesi. Ndio maana tukasema atamru maana yake ni tende kavu. Atamru maana yake ni tende kavu. Hii atamru asili yake ni joto, ukavu na ni nyepesi, khafifun. Sasa faida zake wanasema wanawazuoni, yaqta'u arrutubati albalghamiya, kwanza huondoa unyevunyevu wa kohozi. Yani kama mtu ana tatizo la maradhi ya makohozi, Maana yake yeye anasumbuliwa na makohozi, yani ni mtu ambaye ana maradhi haya ya kutokwa na makohozi, basi ukila hii tende kavu atamru, huwa inakata ule unyevunyevu usiohitajika katika mwili wa mwanadamu unaosababisha makohozi. Lakini faida nyingine ya hii tende kavu, wa yuqawi almaidda, lakini pia huimarisha tumbo. Kama tumbo lako lina mashaka mashaka, kula tende kavu. Yuqawi almaidda, huimarisha tumbo. Lakini faida nyingine wanasema wayaktulu duda almutawallida min alufunati fil batni. Lakini faida nyingine ya tende kavu huua, wayaktulu, na huua adud, wadudu, almutawallida, wanaotengenezwa, min alufunat fil batni, na uozo unaobaki tumboni, yani bakteria wale wanaobaki tumboni. Alufunati ni bakteria. Sasa hii tende kavu huwa inaua wale wadudu wanaotengenezwa na bakteria fil batni, tumboni. Lakinahu nafikhun, lakini hii tende kavu husababisha uvimbe ama husababisha gesi tumboni. Hii tende kavu ina tabia ya kusababisha gesi tumboni. Lakinahu nafikhun, lakini hii tende kavu huwa ina tabia ya kusababisha gesi tumboni. Lakini dafu dhararihi, ili kuondoa madhara yake, an yukala bilqithai, inatakiwa iliwe na tango. Yani ukitaka kuondoa madhara ya tende kavu isikusababishie gesi tumboni, unatakiwa kula na nini? Na tango. Lihadithi sahihi, kulingana na hadithi au kwa ushahidi wa hadithi sahihi. Hadithi inasema kana nabiyu sallallahu alayhi wasallama yaakulu tamra bilqithai, inasema Mtume alikuwa akila tende na tango. Mtume alikuwa na tabia ya kula tende na tango, kwa maana ya kwamba anakula tende kidogo, anakula na tango kidogo, anakula tende, anakula tango, anakula tende, anakula tango. Yani wakati anakula tende basi kavu anafuatisha na nini? Na tango. Ndo anasema kana nabiyu sallallahu alayhi wasallama yaakulu tamra bilqithai wa yaqul, na akisema Mtume, bardu hadha ya'dilu harru hadha wa harru hadha ya'dilu bardu hadha. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisema baridi ya hii, yani baridi ya hii, ya'dilu harru hadha, ya'dilu harru hadha, huondoa joto la hii, wa harru hadha, na joto la hii, ya'dilu bardu hadha, huondoa baridi ya hii. Manake hufanya baridi na joto kuwa na uwiano katika mwili wako. Kwa hivyo ndugu zangu watazamaji, hizo ndio faida za tende inayojulikana kama atamru, kwa maana ya tende mbichi, Lakini arutab kwa maana ya tende iliyoiva, lakini pia atamru kwa maana ya tende kavu. Lakini pia faida nyingine katika miongoni mwa faida za tende, kwa mfano ukichukua tende zilizoiva arutab, ukichukua tende zilizoiva ukazisomea ruqya ya kisheria, ukazisomea ruqya za kisheria, na kama haujui kusoma ukamtafuta shekhe akakusaidia akazisomea, ukala hizo tende, kama ndugu yangu umelishwa uchawi, ukila tende iliyosomewa ruqya ya kisheria, basi uchawi huo utautapika au utatoka jasho sana, kwa maana ya sumu za huo uchawi zitakuwa zinatoka, ama utakwenda haja sana, kwa maana ya hizo sumu za uchawi zitakuwa zinatoka kupitia njia ya haja. Kwa hivyo tende pia zina faida nyingi. Unaweza ukaisomea ruqya ya kisheria tende ukala, ikawa ni sababu ya kutoa sumu za uchawi katika mwili wako, ukatoa sumu za uchawi katika mwili wako. Mwisho kabisa, kwa wale ambao ndugu zangu labda Mwenyezi Mungu hakuwajalia kupita madrasa, hawawezi kusoma ruqya ya kisheria, basi unaweza ukawasiliana nasi kama unahisi kwamba una dalili za kulishwa uchawi, tukakusaidia kupitia tende ambazo tutakuwa tumezisomea ruqya za kisheria. Nambari zetu za simu ni 0652286323, na kwa wale ambao mko nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 652 28 63 23. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.